Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, mahali popote mlipo mnapotazama kanda hii, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kiundani kiuchanganuzi. Wabunge wako kwa likizo kwa miezi miwili hadi mwezi wa pili mwaka ujao wa mwaka 2025 ndio watarejea katika majengo ya bunge, lakini wameweza kutembelewa leo na waandamanaji pasipokuwa available kwa sababu Nairobi CBD, Central Business District, ni kubaya. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea ama kilifanyika katika kaunti ya Nairobi, haswa katikati mwa mji wa Nairobi? Maandamano yaliweza kushika kazi hapa na pale. Kwa nini vijana wa Gen Z na akina mama walikuwa wanaandamana? Nitakueleza kwa undani, lakini kabla nikueleze, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi kwa unyenyekevu na heshima kubwa, naomba tu ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele ambacho unastahili kubonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokezwa notification ya kukwambia kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ya kutazama. Please, please, usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Baada ya kutazama ndio unasambaza hii kanda. Karibu nikufahamishe zaidi. Kimbikimbi zimeweza kushuhudiwa katika mji mkuu, Capital City, katikati mwa mji wa Nairobi, baada ya vijana wa Gen Z, akina mama kuungana pamoja na kuandamana kuelekea majengo ya bunge la kitaifa. Kwa nini walikuwa wanaandamana na ni kipi kilifanyika? Je, ni haki maafisa wa polisi kutumia nguvu kwa waandamanaji wa amani? Tatuandikia kwa comment section. Waandamanaji hawa walikuwa wanaandamana kutafuta haki, justice, accountability, yaani uwajibikaji wa serikali ya sasa, kuhakikisha kwamba wamefikisha mwisho mambo ya utekaji nyara na mauaji humu nchini. Ni kipi hiki ambacho wanazungumzia? Mambo ya femicide, yaani kuuliwa kwa kina mama ama wasichana hapa na pale. Ndio maana wakaanza kuandamana, lakini walikuwa na amani. Punde si punde wakaanza kutawanywa na maafisa wa polisi ambao walitumia vitoa machozi kuwatawanya kutoka katikati mwa mji wa Nairobi na kuelekea katika njia ya kuelekea katika majengo ya bunge. Kila mmoja aliweza kutoroka mbio ili kujisaidia asije akajipata pabaya. Now, I want to put this into perspective. Naomba nikuonyesha hiyo picha vile kulikuwa katika kaunti ile ya Nairobi, watu wanakimbia hapa na pale. Vitoa machozi viliweza kutumiwa na maafisa wa polisi kuwatawanya wale ambao walikuwa wanaandamana katika mji wa Nairobi kuelekea majengo ya bunge. Tuangalie kwa mtazamo tofauti. Ni kipi katiba ya Kenya inasema kuhusiana na waandamanaji? One, unaenda unatafuta barua kutoka ofisi ya polisi na uweze kusema kwamba tarehe fulani tutakuwa na maandamano ya amani, baada ya kukabidhiwa kibali. Uko na ruhusa ya kufanya hivyo. Lakini tumeona maafisa wa polisi wakitumia vitoa machozi hapa na pale kuwatawanya waandamanaji, Na ikiwa walikuwa na amani, sioni haja ya kuwatawanya kutumia vitoa machozi, ukipenda tear gas. Maandamano yameonekana kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Ikumbuke kuwa mapema mwaka huu mwezi wa 6, vijana wa Gen Z waliweza kujitokeza na kuhakikisha kwamba serikali imeinama, na iliweza kuinama baada ya finance bill ya mwaka 2024 mwaka 2025 kupitishwa katika bunge la kitaifa pasiposikiza ground ilikuwa inasema nini. Baadaye vijana wa Gen Z wakaanza kuandamana, wengi wakafika katika majengo ya bunge. Baadaye Rais William Ruto akaconcede akasema kwamba nimetupilia mbali mswada wa hela ama finance bill, kumaanisha kuna kufaulu kwa ama kupitia maandamano. Vijana wa Gen Z wameleta picha ingine humu nchini ya kuleta mabadiliko vile tuliweza shuhudia mwezi wa 6. Hata kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekuwa akiandamana kulalamikia yale ambayo yanaendeshwa katika serikali, na tumeweza kuona akiwa akijiunga katika handshake kati ya serikali ya sasa na serikali zilizopita, kumaanisha maandamano yakiwa ya amani yanakubaliwa, lakini kuna baadhi ya watu wale ambao wanatumia maandamano kuloot properties za watu wengine. Lakini kabla ya waandamanaji kuonyesha ishara ya kuloot, mbona wanatawanywa na maafisa wa polisi? Je, kuandamana ni haki katika taifa letu la Kenya kukiwa na amani? Wale wa serikali ndio wanaweza kutuelezea kwa akina. Lakini femicide, ukipenda mauaji ya kina mama katika taifa letu la Kenya, kuna madai kwamba zaidi ya watu ama kina mama 100 wameweza kuuliwa. Ndio maana tumeona baadhi ya mashirika mbalimbali humu nchini yakizungumzia serikali kuhakikisha kwamba jambo hili limefikishwa mwisho. Niliona Rais William Ruto naye aliweza kuzungumzia jambo hilo. Hivi ndivyo alisema yeye mwenyewe.
This campaign will have the full support of my administration, and we are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign and for the next 16 days of activism. And these women leaders will lead the way in making sure that our girls, our women, are made aware of the dangers they face, especially when they engage with strangers, when they engage with people.
Alisema baada ya visa vya mauaji kwa kina mama kuongezeka humu nchini. What do you think? Kuna uwezekano mauaji ya kina mama kufikishwa mwisho katika taifa letu la Kenya? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa katika kaunti ya Nairobi, to be specific, katikati mwa mji wa Nairobi. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, na kuomba ubonyeze hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na tukutane in the next video. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all.